Na tukisalia kwenye taarifa sawia, Wakenya wameshauriwa kukumbatia chanjo ya mifugo ambayo imependekezwa na serikali. Kulingana na gavana wa Marsabit Mohamed Ali, chanjo hiyo inatawafaidi wafugaji na kuboresha afya za mifugo. Akizungumza akiwa Uran, Gavana Ali amesema chanjo hiyo itawasaidia mifugo kuwa na uzani mkubwa na hivyo kuvutia masoko ya kimataifa. Kuhusu bima mpya ya afya ya SHA, Gavana Ali ametangaza mpango wa kuongoza kampeni ya nyanjani katika jimbo hilo ili kuwasajili wakazi wengi kwenye mfumo huo mpya.
Maneno ya SHA, sisi tunahimiza watu wetu wajiandikishe kwa haraka ili wasiwachwe nyuma kwa matibabu ya serikali. Na watu wetu tumekubaliana kutoka sasa hivi wote watajiandikisha ili kaunti yetu isibaki nyuma. Ya pili, mifugo yetu inakuanga na shida ya ugonjwa mbalimbali, na kwa hivyo katika soko ya duniani mara kwa mara hatuwezi kupata nafasi, lakini serikali imefikiria ikaleta mbinu ya kuhakikisha ya kwamba mifugo yetu itapata ama itadungwa sindano, mass vaccination, kuanzia Januari. Na wale wanapotosha watu wetu, wao wengine hawana mifugo, wengine wao hata wakiwa na mifugo wako na nia mbaya ya kisiasa, wakipigana ama wakigombana na rais wetu.
Kwingineko, shughuli za matibabu zilisitishwa katika hospitali ya rufaa ya Kiambu Level 4 baada ya wauguzi kuanzisha mgomo ulioathiri shughuli katika hospitali hiyo, wagonjwa wakitikwa jukumu la kutafuta njia mbadala ya matibabu. Kulingana na Hilary Karibu.